Na katika pumzi hiyo ni kwamba Rais William Ruto leo ametimiza ahadi yake aliyoiweka jana ya kwamba amerejea Pwani ili kutimiza ahadi kwa wavuvi wa eneo hilo, akisema ametenga shilingi bilioni 1.7 kwa sekta ya uvuvi ili kuimarisha sekta ya uvuvi na kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa ya kujikimu kimaisha. Ruto aidha alisema kuwa serikali yake sasa imelenga kuwajumuisha Wakenya wote, akiwaomba wananchi kuwa na imani na mawaziri wake ili kufanikisha malengo nchini. Tumpate mwanahabari wetu Fatma Bugu na mengi.
Siku moja baada ya kumteua Ali Hassan Joho kuwa waziri wa madini, ni wazi gangaganga hiyo zimempa matumaini na afua ya kupenya na kuendeleza mbiu ya ajenda zake nchini. Alifika Pwani kwa kishindo. Katika ziara yake Pwani, Ruto amesema ameweka jitihada za kuboresha uchumi samawati katika kaunti za Pwani. Leo akitimiza ahadi hiyo, alitoa hundi ya shilingi bilioni 1.7 kuelekezwa kwa vikundi 612 vya wavuvi katika kaunti 5 Pwani.
Pesa hizi tunataka zifikie wale wananchi 19,000 ambao wanafaa kufaidika na mpango huu, waweze kuinua hali yao ya kimaisha.
Tayari serikali inapania kujenga maeneo ya kufanyia uvuvi katika kaunti 5 za Pwani, mradi utakaogharimu shilingi bilioni 1.2. Vilevile, serikali imetenga shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha mafunzo cha uvuvi eneo la Shimoni, kaunti ya Kwale.
Biashara zao zitapanuka pale watapata samaki ambayo wamewekwa katika barafu, wamefanywa bulking na wanaweza kufikisha sokoni ikiwa katika hali ambayo inaweza kununuliwa,
Wavuvi wawe na access katika bahari. Wale ambao kwamba ni mabepari waloweza kuiba ardhi, tuwaambie wakae kando, watu wetu waweze kusaidika.
Kwa mara ya kwanza, Ruto alikiri kutoa leseni kwa meli ya kwanza ya shughuli za uvuvi.
ambayo itatuletea tani 10,000 kila mwaka yenye faida ya shilingi bilioni 4 kila mwaka.
Aliwataka Wakenya kuwa na imani kwa maendeleo ya taifa kupitia serikali yake, akisema yupo tayari kufanya kazi na upinzani, hasa mawaziri aliyewateua.
Hawa wangwana wawili kutoka Pwani, mimi niko na imani kwao.
Kesho ataenda kwa supermarket, atanunua wheelbarrow za UDA, alafu tubebe machungwa yote ya Mombasa ili Kenya isonge mbele.
Na mimi msihofu, mimi nipo.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.
Tunaunga.